Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama ya kengele. Mbengo TV, we are the best.
Yes, bwana, mambo vipi mtazamaji wa Mbengo TV? I hope uko poa na una enjoy life. Siku kama 4 zilizopita kuna tukio ambalo lilitokea la yule mama ambaye alikuwa amekwama kwenye paa la nyumba, na ni mama ambaye alionekana amevaa mavazi fulani hivi ambayo moja kwa moja alionekana mshirikina, yani mchawi. Video zilikuwa zimetrendi sana na ziliweza kuonekana sana, lakini pia mwisho wa siku tulishuhudia mume wake, tuliongea naye, mtoto wake, yeye ilikuwa ni ngumu sana kumpata. Sasa leo tumejitahidi, tumekutana na mama yetu hapa ambaye ndiye ambaye alikuwa amekamatwa kwenye lile tukio la uchawi. Tutakwenda kujua mambo mengi sana ambayo yalimsibu na ni kitu gani ambacho kilikuwa kimemsibu mpaka akajikuta yuko juu ya bati, na kauli zilizokuwa zikiongeleka pale kwamba mchawi amenasa, mchawi amekamatwa. Yule mama huyu hapa amependeza mashara, atakwenda kutuambia ni kitu gani ambacho kilikuwa kimemsibu. Mama, heshima yako.
Asante mwanangu.
Okay, mzima,
Mzima, nashukuru Mwenyezi Mungu.
maisha yanaendeje?
Maisha yanaenda hivyo hivyo kama alivyopangwa na Mungu.
Sawa, pole na matatizo ambayo yalitokea.
Asante, nashukuru mwanangu.
Sawa, labda kwa kujitambulisha, wewe ni nani na ni mkazi wa wapi?
Mimi naitwa Binti K na ni mkazi wa Temeke. Ndio.
Unaonekana ni mama mtu mzima, kwa nini Binti K?
Binti K yani binti ni ubini yani. Mwanamke ni binti. Binti. Mwanamme ni bin. Mwanamke ni binti. Binti fulani, mwanamme ni bin fulani.
Sasa nikajua labda hii binti ya binti kabisa.
Hapana, hapana. Binti yani inamaanisha ni mwanamke. Bini nikimaanisha ni mwanamme.
Umejaliwa kupata watoto wangapi?
Mimi nimejaliwa kupata watoto wanne. Ndio.
Hongera sana.
Asante.
Mama, unajishughulisha na biashara gani?
Mimi shughuli zangu ni mjasiriamali mdogo mdogo tu.
Labda kabla tusizunguke sana, kuna video ambazo zilionekana, na kwenye video hizo wewe ndiye ambaye ulikuwa umeonekana uko juu ya paa la nyumba ya mtu. Mwisho wa siku tukaona video mama amekamatwa uchawi. Kwa nini ilikuwa vile? Kwa nini ilitokea vile?
Yaani nilijikuta vitu tu vimekuja, lakini kwa kihisia mimi sio mchawi. Kwa kweli mimi sio mchawi na siko katika mambo yao ya kishirikina. Ndio.
Lakini video zilikuonesha upo juu ya bati, baadaye video zikakuonesha umeshushwa chini, ukanyoshewa vidole, mchawi amenasa. Ilikuweje? Nini kilitokea? Kwa nini ulijikuta katika hali kama ile?
Yaani ni changamoto tu zilizonikuta katika maisha, katika uhangaikaji na kutafuta. Nilikuwa na wenzangu, tulikuwa tunaendesha vikoba vyetu, na tukiendesha vikoba inafikia wakati tunavunja. Lakini tulivyokuja kuvunja, nikajikuta mimi pesa yangu yote ambayo nilitia mle kwenye vikoba imepotea. Na katika kupotea, nilivyouliza mazingira yake naona kama ya kutatanisha.
Yaani ilipotea kivipi?
Tulikuwa tunachangishana, tunaweka kwa ambaye ni kiongozi wetu. Siku tunakuja kuvunja, anasema ile hela imechukuliwa na chuma ulete. Sasa mi pesa yangu ilikuwa ni nyingi sana, milioni 4. Nikitegemea mimi milioni 4 nikipata ile, uongo na mtaji wa maana au nitafanya jambo la maana, na kuja kukuta sifuri. Ikabidi nichanganyikiwe. Ndio.
Sawa. Ulivyombanabana sana huyo kiongozi wenu, nini ambacho alikuwa kikiongea?
Yule kiongozi ulivyombana anatuambia pesa mimi hata sijui zimeenda wapi, kwa sababu tunavocheza vile vikoba funguo akai nayo kiongozi. Kuna anakaa na funguo watu wa viongozi wengine, yeye anakaa na ile sanduku la pesa. Sasa alivyozungumza kama pesa zimepotea katika mazingira ambayo haeleweki, Ndio tukashindwa kuelewa. Na mimi ikiwa nimetia pesa nyingi pale, yani na pesa zangu nyingi nikitegemea kuzipata, najikuta siwezi kuzipata tena.
Matarajio yako ilikuwa labda uje ufanye biashara.
Ndiyo, niongezee mtaji. Ndiyo.
Sawa sawa. Baada ya pesa kupotea katika mazingira ya kutatanisha, kipi kiliendelea?
Baada ya zile pesa kuambiwa kikundi kama pesa hazionekani, mimi kwa vile pesa yangu ndo ilikuwa nyingi, ina maana nilichanganyikiwa. Katika kuchanganyikiwa kule ikabidi nitafute ni jinsi gani ya kujisaidia. Kwa vile nasikia kuna watu ambao wana uwezo wa kurudisha kitu kilichopotea, au kama umeibiwa au kama umepotelewa. Basi nikapata taarifa, ikabidi nitoke na mimi nianze kutafuta pesa zangu zinarudi vipi. Ndio.
Katika kutoka ulienda wapi?
Katika kutoka nilikutana na ndugu yangu mmoja, akanielekeza, akaniambia yuko mganga ambaye anaweza akarudisha hizo pesa. Kwa hiyo nikupeleke. Nikaambia sawa, nitashukuru kwa hilo. Kwa hiyo baada ya hapo tukatoka tukaenda kwa yule mganga. Mganga akaja akaniaminisha.
Kwamba pesa inarudi.
Akaniambia mama, usiwe na shida, pesa yako itarudi. Na huyo alochukua ile pesa mtamjua. Nikamwambia basi lifanyie kazi.
Mganga anakuaminisha moja kwa moja.
Ndiyo, mganga ananiaminisha pesa itarudi.
Sawa. Na mganga mlimlipa kiasi gani ili ashughulikie pesa zenu kurudi?
Mganga bado tulikuwa tujamlipa, ila tuambia pesa tulimwambia pesa ikirudi tutakupa katika hizo pesa ambazo zitarudi, kwa sababu alitaka pesa nyingi. Alitaka pesa nyingi. Kwa hiyo tukaambia pesa, kwa sababu sisi sasa hivi hatuna pesa. Hasa ukiangalia mimi sina pesa. Kwa hiyo tukakubaliana zikirudi zile pesa atasema anachokitaka. Kwa sababu yeye anasema sio kiasi kikubwa, ni pesa ndogo tu ambayo mtatakiwa kunipa mimi mtakapofanikisha jambo lako. Nikakubaliana naye. Ndio.
Sawa. Na masharti ambayo alikuwa amekupatieni huyo mganga alikuwa ni masharti gani?
Yaani yule mganga masharti alionipa akaniambia kuna mambo ambayo nitafanya mchana na kuna mengine nitafanya usiku, lakini kuna sehemu ya kwenda kufanyia. Umeelewa? Mimi nikakubaliana naye kwa sababu mimi ndo nina shida. Nikamwambia sawa, niko tayari. Tukakubaliana kwa hilo. Baada ya hapo sasa alifanya dawa zake mchana, usiku akaniambia tabidi dawa tukazifanyia sehemu nyingine sio hapa. Na mimi nikakubali. Basi tukatoka na ule mganga. Tulivyotoka na ule mganga usiku,
Usiku. Kama usiku wa saa ngapi?
ilikuwa kama usiku kwenye saa 7 8 hivi. 7 8. Akaniambia hizo dawa inabidi zifanyike usiku kwa sababu ni dawa za tofauti. Nikakubaliana naye kwa sababu mimi hela yangu nyingi, unajua mwanangu. Basi usiku ule ulivyofika tukatoka mimi na yeye nikitegemea tunaenda kufanya hizo dawa nazoenda kuzifanya na mimi nikishuhudia. Tulivyofika pale akaniambia masharti ya hizi dawa, huwezi kuwa na nguo zako ambazo umevaa, inabidi uvae hizi nguo za kiganga. Na mimi sielewi, nikiona nguo nyeusi, nyekundu, nyeupe najua ni kweli nguo za kiganga. Nikavaa zile nguo za kiganga. Baada ya kuvaa zile nguo za kiganga akaniambia kuna ungo, inabidi ukae kwenye ungo. Na mimi nikakubali, inabidi ukae kwenye ungo ndio dawa nitakayoifanya mimi. Basi nikavaa zile nguo na kukaa kwenye ungo.
Pale juu ulifika vipi?
Sasa hata sielewi mwanangu nilifikaje fikaje. Maana yake baada ya kukaa kwenye ungo ule na kuja kuzinduka najikuta niko juu ya paa la nyumba ya mtu. Na yule mganga simuoni. Basi ndio ikabidi kama nikajikuta kama nimechanganyikiwa tu, sijui sina jinsi ya kufanya.
Pole sana.
Asante.
Kitu kingine cha haraka haraka ambacho unaweza kukikumbuka ambacho mganga alikifanya kwako ni kipi?
Mganga kingine alichokifanya, yani baada ya kuniambia tuko chini, akaniambia kaa kwenye ungo. Nilivyokaa kwenye ungo, hata mazingira siyaelewi, yani kilitokea nini mpaka nakuja najikuta niko juu ya paa. Na watu wamejalia, mwenye nyumba ananipigia, ananikemea, mchawi mchawi. Jamani nimekamata mchawi. Sifahamu ilikuwaje.
Pole sana.
Asante.
Sawa. Sasa baada ya tukio hilo kutokea, familia yako inasema nini?
Yani hata familia yangu kwa kweli imesikitishwa sana na imeshangaa. Na vile vile walinilaumu. Waliniambia, bi mkubwa, kama jambo limetokea wakati mwingine inabidi utake ushauri.
Usifanye peke yako.
Usifanye peke yako, ungetutaka si ushauri. Lakini angalia matokeo yalivyokuja kutokea. Umefikia mpaka umezalilika kwa imani ambazo sivyo. Na lile jambo ambalo ulilidhamiria halikupatikana. Umeona matokeo yake bi mkubwa? Sasa mimi ndo nishakuwa nimefanya makosa, unafikiri ninasemaje katika hilo?
Kuomba msamaha.
Ni kuomba tu msamaha.
Sawa. Sasa baada ya kile kutokea, kilichotokea, una mpango wote wa kuendelea kuitafuta hizo pesa zako?
Da! Yaani kwa madhira yanonikuta mwanangu, najuta. Na bora nisamee tu nihangaike na maisha mengine.
Umesamehe moja kwa moja.
Nimeamua nisamee tu.
Sawa. Wale Watanzania ambao baada ya kuona zile video wakakuchukulia katika mtazamo wa kwamba wewe ni mshirikina, labda una lipi la kuwaambia?
Yaani mimi cha kuambia Watanzania wenzangu walioshuhudia na walioona kwenye video, wanisamee tu katika hilo, kwa sababu mimi sikuwa na nia mbaya. Lakini yule nilomfuata anisaidie ndio alinipeleka katika mazingira ambayo sio, mpaka nimeonekana mimi ni mbaya. Lakini mimi sikuwa na nia na sio mchawi. Sio mchawi kabisa yani. Ni maisha tu ambayo yalinifanya mpaka nimefikia hapo nilipofikia na kudhalilika. Ndio.
Labda ilikuwa ni mara yako ngapi kwenda kwa mganga?
Sijawahi kwenda kwa mganga hata mara moja, kwa sababu sina shida za kwenda kwa mganga. Sina shida za kwenda kwa mganga.
Hiyo ndio ilikuwa mara.
Ndio mara ya kwanza.
Sawa. Nyumbani kwa sasa wapo katika hali gani?
Da. Nyumbani kwa kweli najisikia vibaya, hata mimi mtaani najisikia vibaya. Natamani hata nihame mtaa wenyewe. Manake kama kila wanakopita wanakuguna guna, oh bi mchawi, bi mchawi, bi mchawi, bi mchawi. Yaani najutia nafsi yangu katika kile nilichokifanya.
Pole sana.
Asante mwanangu.